CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Naitwa John Raphael Nyika, ni mwanasayansi wa maabara tiba na ni mkurugenzi wa TANHELSO. TANHELSO ni Tanzania Health Laboratory Service Solution Organization, ni asasi ambayo inashughulikia na uboreshaji wa huduma za maabara Tanzania. Lakini pia ni naibu katibu mkuu wa AFTA. AFTA ni Association of Private Health Facility Tanzania ambayo inasimamia huduma zote za afya binafsi Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwanasiasa mahiri, alibaini mapungufu ya vipimo vya COVID-19 katika maabara yetu ya taifa. Hii ni baada ya kupeleka sampuli mbalimbali ambazo sio za binadamu katika maabara ile ya taifa kwa ajili ya kuona majibu yake. Hatua hiyo ya kupeleka sampuli ilimfanya Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuunda tume ya uchunguzi ya wataalamu waliobobea wakiwemo wataalamu wa maabara wastaafu. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2020, Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitoa taarifa ya kamati aliyoiunda, na baada ya hapo Bwana Abdul Nondo aliyejitambulisha kama mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo aliongea na waandishi wa habari akielezea taarifa hiyo. Alielezea taarifa iliyotolewa na waziri wa afya kama ifuatavyo, na nukuu. Kwanza alisema ubovu wa mashine na hitilafu bila viongozi kutoa taarifa. Pili alisema kasoro za utendaji, uendeshaji wa kitaalamu katika maabara ya taifa, na tatu akasema upungufu wa wataalamu wenye sifa za mafunzo katika molecular biology na biotechnology. Maelezo aliyoyatoa ndugu Nondo kuelezea taarifa za waziri wa afya yana mapungufu. Waziri yeye alisema hivi: mwanzo mwa mwezi Mei, kufuatilia kamati aliyoiunda kulikuwepo na mapungufu maeneo matatu. Kwanza alisema moja ya mashine ya kupima COVID-19 ilikuwa na hitilafu kwa takribani miezi miwili bila ya uongozi wa maabara kuchukua hatua za kuifanyia matengenezo. Hakusema ubovu wa mashine na hitilafu bila viongozi kutoa taarifa. Lakini pili akisema mfumo wa kimuundo, kiutendaji na kiuendeshaji wa kitaaluma katika upimaji wa kitaaluma wa vipimo, uhakiki wa ubora na majibu, kumekuwepo na udhaifu katika uhifadhi wa vipimo vya COVID-19. Lakini tatu, amesema kwamba imebainika kuwepo kwa upungufu wa wataalamu wenye sifa za mafunzo ya biotechnology na molecular biology katika sekta ya afya ikiwemo maabara kuu ya taifa iliyoko Nimni, Dar es Salaam. Baada ya majibu hayo ya waziri, katika klipu ambayo ndugu Nondo aliongea na waandishi, alieleza zaidi hoja zake za biotechnology na molecular biology kwamba ni kweli kwamba mafunzo haya yanatolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na SUA pamoja na DIT. Na wao wanasema kwamba wao wameandaliwa kufanya tafiti, wavumbuzi wa madawa, vipimo, kutengeneza diagnostic kit, wanatafiti na upimaji wa magonjwa yakiwemo kipimo kama cha PCR ambacho ndio kinachopima COVID-19. Kasema pia homa ya dengu, hepatitis, ina maana ya maabara ya vinasaba au molecular biology. Kwa hiyo alisema kwamba wataalamu wa biotechnology na molecular biology hawatambuliwi na serikali. Wamesomeshwa na serikali, Walimu waliowafundisha wanalipwa na serikali, lakini serikali haitambui vijana hawa. Na akazidi kudai kwamba vijana waliosoma biotechnology na molecular biology hawana baraza, hawana leseni, kwa maana hawana sera wala hawatambuliwi na serikali. Lakini akatoa mfano wa mabaraza ya afya, kwa mfano mabaraza ya uguzi, mabaraza ya madaktari, mabaraza ya watu wa maabara, medical lab na pharmacy na radiology, kwamba wao wana baraza na wanapata leseni. Na kwa misingi hiyo alisema kwamba wao kama wataalamu wa biotechnology na molecular biology hawaajiliwi popote ndani ya serikali ya Tanzania. Akatoa mfano wa NIMR wameajiri wataalamu wengi wa medical lab, na akasema kwamba serikali inawatambua watu wa medical lab, haiwatambui watu wa molecular biology na biotechnology. Na akasema zaidi kwamba watu waliosoma microbiology ndio wenye uwezo wa kufanya vipimo vya molecular biology, na watu wa lab hawajasoma microbiology, kwa hiyo hawawezi kufanya vipimo hivyo, na serikali inawatambua watu ambao hawana fani hiyo, hawajasoma microbiology, kwa hiyo kufanya PCR au molecular biology kwake ni makosa. Sasa baada ya hoja zake hizo, nikataka tu kutoa ufafanuzi na kuelezea kuhusiana na haya aliyoyasema kisayansi kama sayansi ya maabara, na pia na ushauri wa watu wa biotechnology na molecular biology hasa katika fani ya kwao ambao wanayo. Kwanza, watu wa biotechnology na molecular biology wako chini ya Wizara ya Sayansi na Teknolojia, na ni kozi ambayo ni pana, yani ni multiple na inagusa maeneo mengi. Wanaweza kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Wanaweza kufanya kazi katika kilimo, wanaweza kufanya kazi katika mifugo, wanaweza kufanya kazi katika viwanda, wanaweza kufanya kazi katika afya. Sasa sisi ambao tumesoma mambo ya medical lab, ambao tumesomea masuala ya afya, yani wataalamu wa afya na ile afya shirikishi, maana allied science, ni kozi ambazo ni single, yani ni kozi moja, na wahitimu wake 95% wamejikita kwenye maeneo yao. Kama ni mtu wa radiology anajikita kwenye radiology, kama ni mtu wa maabara amejikita kwenye maabara, kama ni nesi amejikita kwenye huduma ya nesi, kama ni mtu wa pharmaceutical pharmacy wanajikita kwenye pharmacy. Na ndio maana wanakuwa na mabaraza ambayo yanawapa leseni kufanya kazi zao. Na biotechnology kama nilivyosema ni eneo pana na jipya katika utekelezaji kwa nchi yetu ya Tanzania, na liko chini ya Wizara ya Sayansi na Teknolojia. Ni miongoni mwa maeneo mengine ambayo yanatarajiwa na nchi au serikali kuingiza taifa katika karne ya 21. Katika matumizi ya ujuzi wa kisayansi na mbinu katika uzalishaji kama ilivyoelezwa katika sera ya taifa ya sayansi na teknolojia, yani National Science and Technology Policy 2010, biotechnology ina maeneo makuu makubwa mawili. Kuna biotechnology katika science na biotechnology katika utumiaji au application. Katika science ni eneo au ni kitu chenye mbinu ambacho kinatumia mfumo wa kibiolojia, yani viumbe hai na visivyo viumbe hai, kufanya au kuboresha bidhaa au mchakato kwa matumizi maalum. Katika tafiti na chombo cha maendeleo inatumia teknolojia kama tissue culture, DNA based technique, monoclonal antibiotic technique, recombinant DNA na wanaita gene engineering. Sasa njia hizi zinatumika zaidi katika kutengeneza product mpya, kwani tunasema new product na service. Na katika application sasa ya hiyo biotechnology, yani matumizi, sera iliyoundwa na serikali, yani wizara inayosimamia sayansi na teknolojia, yani sera ya mwaka 2010 ya National Biotechnology Policy in Tanzania, sekta zote zimejumuishwa katika kupewa majukumu ya baadhi ya sekta muhimu ili kutekeleza swala la biotechnology. Kwa mfano upande wa afya wamepewa swala la kutafuta tiba mbadala na chanjo, Kwa magonjwa mbalimbali ya binadamu na wanyama. Kilimo na usalama wa chakula wamepewa kuongeza uzalishaji wa mazao kwa kutumia mbegu mbalimbali zenye ubora zaidi ambazo zitahimili wadudu na magonjwa mbalimbali yanayohimili ukame. Katika viwanda wamepewa swala la kuongeza ushindani kwa kuuza mazao yenye ubora mkubwa utokanao na biotechnology, tafiti na taasisi za kimaendeleo. Katika sekta zote za serikali binafsi kufanya tafiti mbalimbali, shughuli za kimaendeleo kwenye bioteknolojia ikifikiriwa kuelekea kutatua matatizo ya kiuchumi na kijamii Tanzania. Pia katika sekta ya elimu na vyombo vya habari wamepewa jukumu la kuelimisha jamii katika maeneo yote ya shughuli ya biotechnology na umuhimu wake katika maendeleo ya uchumi na kijamii. Na taasisi pia imekuwa wide kwa hata taasisi za kidini zimepewa jukumu la kuwafahamisha waumini wao kuhusiana na swala la bioteknolojia katika huduma za kijamii. Lakini unaangalia katika mambo ya kisheria na usalama wa umma, wamepewa jukumu la kuandaa na kutengeneza taratibu za kisheria kwa ajili ya kufanya tathmini za utafiti wa mpango wa bioteknolojia nchini. Na katika mifugo wamepewa jukumu la kuongeza uzalishaji na utumiaji wa njia za kisasa za uzazi wa wanyama na nia bora ya miti kwa mfano katika vyakula ambavyo itaongeza uzalishaji kwa ujumla. Kwenye mazingira pia biotechnology imegusa katika utaratibu wa kuzuia uharibifu wa mazingira unaotokana na biotechnology, lakini pia katika mambo ya wanaita waste treatment, kutibu mambo ya taka, wamepewa jukumu hilo. Kwenye rasilimali kwa natural resource wamepewa swala hilo la kuweza kuzalisha mbegu mpya wanaita rare species, mbegu nadra ambazo zinatumika katika njia mbalimbali kama kutengeneza dawa na chakula. Na katika vyama vya kielimu kwa mfano Biotechnology Association of Tanzania na vingine ambavyo vitatoa ukweli wa ziada wa kisayansi na miongozo katika matumizi sahihi katika bioteknolojia na kipengele cha usalama wa viumbe, yani biosafety. Ndio maana nikasema kwamba ajira zao ziko zaidi kwenye tafiti nyingi, na hawa vijana wanaajiriwa kwenye maeneo mengi ya wadau, kwa mfano kama kwenye chakula, kwenye afya, kwenye mifugo, kilimo, mazingira. Kwa hiyo hawako kama sisi afya ambao tuko kwenye eneo moja tu. Kwa maana hiyo hoja za Bwana Nondo ni kwamba hazina mashiko zaidi. Hazina mashiko kwa sababu unapokuja kwenye upande wa afya utaona kwamba magonjwa mengi ambayo yanapimwa upande wa afya, mtaalamu aliyesomea maabara amesomea idara zote, parasitology, entomology, hematology, amesomea microbiology. Microbiology anasoma kutoka level ya chini na wanasoma masomo yote. Wanakuja kufanya specialization kwa kuchukua bachelor, wanafanya masters, na tuko na wataalamu wengi wa PhD. Na ukiangalia pia bioteknolojia na molecular biology, kwa upande wa molecular biology ziko hoja nyingi ambazo unaweza kuzisemea kwamba ni kwa nini wanaongea na molecular biology. Molecular biology ukifika hata kwenye watu wa radiology kuna molecular imaging, kwa mfano MRI, CT scan zote zinatumia molecular. Ukienda Ocean Road unaweza ukakuta pia kule kwamba wanatumia molecular imaging katika kutibu magonjwa kama ya kansa. Kwa maana hiyo unaposoma molecular biology nayo inakuwa ni wide kama vile ilivyokuwa kwenye biotechnology. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba leo unaenda kusoma kwenda kufanya kazi kwenye mionzi radiology, utashindwa kufanya kazi kwa sababu wale wamesomea ile molecular biology katika mionzi, lakini wamesomea jinsi gani ya kumtibu mgonjwa kama mgonjwa upande wa afya. Kwa hiyo huwezi ukasema utaenda kufanya kazi kwenye radiology au uende ukafanya kazi kwenye Ocean Road. Lakini huku kwetu kwenye maabara wao wanakuja kufanya kazi kwenye vitengo vya research ambavyo unakuta kwamba kunafanyika vipimo vya kama PCR ambavyo ni vipimo ambavyo ndio vinavyopima kilichopima COVID-19 na vipimo vile ambavyo ni vya molecular. Lakini vile sisi tunasoma kama alivyokishasema kwamba semester ya kwanza tunasoma, lakini wanaposoma wana advance. Wako vijana wengi pia ambao wamesoma maabara.
Wamesoma maabara ya kawaida, wakaenda kusoma diploma na wakaendelea kwenda kwenye bachelor na wakamove kwenye masters na PhD. Kwa hiyo sio kwamba wote ambao wameajiriwa hawasomi molecular biology. Lakini
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, CORONA imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.